Kulala bila nguo kumehusianishwa na kupunguza uzito. Tafiti zimeonyesha kabisa actually hapa, ambayo utafiti ulifanyika kwa watu 21,000. Utafiti huo umefanyika Marekani pia, ulionyesha ya kwamba katika watu 21,000 watu ambao walikuwa wanapata usingizi wa kutosha ambao ulikuwa unaambatana na kulala utupu waliweza kupunguza uzito wao kirahisi kuliko watu ambao hawakufanya hivyo.
Kivipi?
Utafiti huo ulitoa majibu ya kwamba watu ambao walikuwa wanalala masaa machache pungufu ya 5 walipata uzito mwingi. Kwa hiyo watu hawa walikuwa wananenepa zaidi ya watu ambao hawakufanya hivyo. Watu ambao walikuwa wanalala na wakalala bila kuwa na nguo walionekana kuweza kupungua kirahisi. Sababu ya nane, kulala utupu kunapunguza uwezekano wa mtu kupata magonjwa ya moyo pamoja na kisukari.
Kuna uhusiano gani kati ya kulala na nguo na kupata magonjwa haya?
Asante. Unapokuwa unalala na nguo haulali vizuri. Ubora wa usingizi wa mtu ambaye amelala na nguo na mtu ambaye amelala tupu unatofautiana, kwa sababu wewe pale mwili unakuwa unaendelea kuadjust nguo ulizovaa. Kila ukijigeuza zile nguo zako zinagusa mwili wako, zinakubana, zinakubana, mwili unakuwa unaendelea kufanya kazi wakati wewe utakiwa umelala. Kwa hiyo kwenye tafiti walirudi nyuma kuangalia takwimu za watu 1445 kwa miaka 6 iliyopita. Waliwaangalia hawa watu wakagundua ya kwamba watu ambao walikuwa wanalala utupu iliwafanya wao wanalala usingizi haraka, na kwa sababu ya kulala tu usingizi kwa haraka inamaanisha kwamba kule kulala kwa usingizi kwa haraka kulisababishwa na kutokuwa na nguo. Mwili unakuwa unaacha kufikiria vitu vingine, alafu mwisho wa siku mtu anakuwa anapata usingizi mzuri. Faida ya tisa ni kwamba kulala uchi kunamfanya mtu ajiamini. Kwa utafiti huu pia ambao ulifanyika Argentina ulionyesha ya kwamba kugusana ngozi kwa ngozi inafanya watu waweze kutengeneza kichochezi kinachoitwa oxytocin. Oxytocin ni kichochezi ambacho kina kazi nyingi sana. Kazi mojawapo ni kuweza kuunganisha watu, kufanya watu waweze kubondi. Kichochezi hicho pia kipo kwa ajili ya mwanamke kufanya azalishe mayai mengi, aweze kutoa mayai kwa ajili ya kila mwisho wa mwezi ule na kadhalika. Kina kazi nyingine pia nyingi za kufanya mwili uweze kupona, kujiponyesha, kujiunga na kadhalika. Kwa hiyo kina kazi kubwa sana.
Kwa hiyo hii kwa upande mwingine ina faida kubwa sana kwa wanandoa.
Ndio. Ndio sana. Kwa sababu ile nyinyi kuweza kufahamiana na kuelewana na kuweza kuwa kitu kimoja kinasababishwa sana na nyinyi kuweza kugusana ngozi zenu. Na mnapogusana ngozi, kama ilivyo kwa mama anayembusu mtoto, ngozi mnavyokuwa mnagusana, mnabadilishana mfumo wa kinga. Kinga zangu mimi zinakuwa zinachukua kinga zake, kinga zake zinachukua kinga zangu. Mfumo wa kuelewana na vitu vingine vingi. Oxytocin inazalishwa hapo, mwisho wa siku mnajikuta kwamba nyinyi ni wamoja. Kwa hiyo inajenga mahusiano. Na ya mwisho, faida ya 10, kulala uchi kunaboresha mahusiano. Ijapokuwa kufanya seksi ni sehemu mojawapo ya mahusiano, kulala uchi kunaweza kukawa ni kitu kimoja kizuri ambacho kinaweza kusaidia kuweza kukuza mahusiano yenu, kwa sababu unapokuwa umelala uchi ni rahisi kuanzisha kufanya mapenzi na mwisho wa siku mkaweza kugusana. Kule kugusana kuna faida kama nilivyoongea hapo juu. Kwa hivyo kulala uchi kunaboresha tu ule uhusiano wenu kwa pamoja. Ni rahisi zaidi kuweza kufikia hatua ya kwenda kufanya mapenzi hata kama mlikuwa mmegombana, kama mmelala uchi, ili muweze kupatana na kuweza kuendeleza mahusiano.
Sawa, faida 10 za kulala bila nguo pamoja na nguo za ndani ni hizi ambazo Dr. Ayubu Msalilwa amezifafanua kupitia Daktari Kiganjani, chaneli yetu ya YouTube tunafahamika hivyo, lakini pia kwenye akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na Twitter, pia kupitia Thread tunafahamika kama daktari_Kiganjani. Lakini pia habari njema ni kwamba kupitia WhatsApp tayari tuna channel yetu ya Daktari Kiganjani. Ukitufuatilia pale inakuwa ni kwa ukaribu zaidi, tunaendelea kutoa elimu na kadhalika. Tufuatilie, tufollow ili upate taarifa, elimu na mengine mengi mazuri kutoka kwetu. Sisi tupo kwa ajili yako kila siku, tunasema elimu ya afya kiganjani mwako.
Kiganjani mwako.